Ufalme wa Mungu wetu zimehubiriwa. Simama kutano kwa miguu yako miwili Mungu aliyokupa hiyo. Naamini Bwana amesema nawe. Iko njia inaonekana njema machoni pa mtu, ila mwisho wake ni njia ya mauti. Kubali neno ndani yako, siendee njia zako mwenyewe. Yesu ndiyo njia. Kiingia moyoni, tunatembea kwenye njia za Kristo. Mambo yako mwenyewe unayaacha, unakubali kutii na kutembea na sheria yake, kutoka kwenye uzinzi, kutoka kwenye uchawi, kwenye uganga, hirizi. Hata kama ulikuwa na mawaa, tunaacha hizo njia. Hata kama ulikuwa na madawa ya kuchukua vyakula vya wengine, tunaleta madawa itutoke kwenye hizo njia. Ni mauti yako hiyo. Kuna watu wanakuwa na madawa, akisaga unga uishi, anachukua wengine, na wenyewe ni wezi tu kama wezi wengine, yeye anaiba kwa hila rohoni, huoni. Mtu anaweza kasaga unga siku ngapi umeishi? Unanunua mchele kilo 20 hazikai yeye kilo 20 mpaka wanaingia funza. Hiyo njia ulio nayo ni mauti yako mwenyewe, hata kama inakudanganya kana kwamba una faida, maana unaibia wengine, mwisho wake ni mauti. Lazima tukubali wanadamu kutengeneza na kurejea kwa Baba wa Roho katika uhalisia. Fumba macho makutano, lori iko mbali, fumba macho, maana umelisikia neno jioni ya leo.